Karibu mtazamaji kwa taarifa kamili za KTN leo wikendi. Mfasiri wa lugha ishara ni Damian Evans. Karibu. Wakazi wa eneo la Mukui, eneo bunge la Ndia, kaunti ya Kirinyaga, wamepigwa na butwaa na tukio la mama mzazi kudaiwa kumnyonga mwanawe usiku wa kuamkia jana. Mama huyo mwenye umri wa miaka 36 anadai alikuwa akifukuza mapepo wakati wa kisa hicho. Polisi wanamzuilia mama huyo katika kituo cha polisi cha Sagana akitarajiwa mahakamani siku ya Jumatatu.
Hizi ni nyuso za mshangao, wanakijiji wakijiuliza ilikuwaje mama mzazi kumnyonga mwanawe wa shule ya chekechea. Taarifa za awali zimehusisha dini kwa tukio hilo, naye mzee wa kijiji akisimulia matukio sawa na yale ya ndoto mbaya.
Ati alinyongwa akitolewa mandevo. Nikamuuliza kwani kulikuwa na mandevo huko nyumbani? Makaniambia ati Biblia ndio walipatiwa huko kanisani. Na wakati Wanjohi alikuwa anaamuka anaona mwangaza kwa nyumba.
Sasa yeye akasema mtoto wake amechukuliwa na shetani, ako katika mikono ya shetani na ya Mungu. Sasa yeye anajaribu kumuondoa kwa zile nini.
Majirani na jamaa za marehemu wanasema walijaribu kila wawezalo kumkimbiza mtoto huyo hospitali pasi na mafanikio.
Kuenda kuingia ndani kwa hospitali, daktari ndio alituambia huyu mtoto alifariki dakika 10 zilizopita.
Mshukiwa anayesemekana kuwa muumini wa dini ya Akorino alikamatwa na polisi na anazuiliwa kituo cha polisi cha Sagana.
Kama imefika huko kwa nini, kwa serikali, serikali ndiyo itaamua.
Mshukiwa anatarajiwa kufikishwa kwenye mahakama ya Baricho kujibu mashtaka. Nao wanakijiji wakisalia na maswali kuhusu kiini cha tukio hilo. Mark Namaswa,